As the talk to some of those who appeared, the union members and Kenyans, on their expectations and what the reality is according to the president's speech. That's the latest in terms of the Labor Day celebrations. Right now, we want to cross over to Mai Mahiu, all to do with the search and rescue mission that is currently ongoing since Monday after that dam burst its banks in Mai Mahiu and caused untold suffering downstream. Remember, just yesterday we heard from President William Ruto that military officers should join the Kenya Red Cross and the National Youth Service in terms of the search and recovery operation. So far, the death toll stands at 51, with 26 people still admitted in hospital. Let's cross over live and listen in to more developments on that side.
Kitu kama hii ambayo ilifanyika Solai na ilitutatiza sisi wote kama wananchi wa Kenya. Na ninafurahi sababu president na deputy president jana walisema wale wanahusika wameambiwa wafanye inspection, na si peke yake wakati kuna shida, lakini inspection ya mambo ya maji, mambo ya mito, mambo ya dams na mambo zingine, hata madaraja sifanywe inspection. Ile inaonekana inatakikana kurekebishwa. Ninafurahi sababu president amesema ihakikishwe taarifa imefika kwa husika, wizara husika, wizara ya security na wizara hizo zingine ya maji na ya transport, wahakikishe kwamba watu wamekaa kwa njia ya uangalifu. Tuhakikishe kwamba hakuna maafa itarudi kupotezwa tena in the next maybe ikinyesha tena siku hiyo ingine. Kwa hivyo ninasema poleni sana watu ya Mai Mahiu wote. Nimefika leo na ilipofanyika nilipata taarifa kutoka marafiki hapa. Mongai aliweza kunipigia simu na akaniambia chenye ilikuwa ikiendelea, na nilitupa taarifa yangu ya pole kwenye radio mbalimbali, na ninaamini waliipata, na nimefika hapa leo kusema pole na kuleta msaada yangu. Kwa hivyo niko na dada yangu Jane, ningepatia yeye nafasi pia aseme moja mbili. Asante.
Jina langu ni Jane Kagiri, mama county wa Laikipia na pia chairpersons wa Women Reps wote walio katika nchi ya Kenya. Leo hii nimefika huku Nakuru Mai Mahiu kutoa pole zetu kama watu wa Laikipia County ambao nawakilisha na pia kwa niaba ya Women Reps wote katika hii nchi ya Kenya. Niambie watu wa Nakuru poleni sana na mjue tuko pamoja na nyinyi. Ile kitu tungetaka kuwapatia nguvu nao ni kuona kuwa serikali haijachukulia hii kitu ikiwa kitu kidogo. Juzi Deputy President alikuwa huku, jana President alikuwa, sisi kama viongozi leo tumefika, na hii ni ishara tu ya kuonyesha bado tunashikilia watu wa Nakuru vile inavyotakikana, na pia hatuja kuja mikono tupu juu tutaendelea kuwashikilia. Tunajua mashida ya chakula iko, shida ya blanketi, mattress na mahitaji ambao walio nayo. Kwa hiyo yote tumekuja kuwashikilia na kuambia tutaendelea kushikiliana kama nchi moja, juu tunajua shida ikipatikana ni yetu sisi zote. Na zaidi tuendelee kuomba Mungu hii mvua ikuwe ya baraka, ipunguke kidogo, isikuwe ya kumaliza watu wetu. Juu hata kule Laikipia pia tunaona mafuriko imeanza kupatikana, na tunaomba Mungu isikuwe ya kumaliza watu wetu. Asante.
Yeah. Pengine, maybe getting back to Nakuru Woman Representative Liza Chelule, tell us maybe what do you think the government should do to ensure that these people here are maybe they have a safer place? Should they have the houses reconstructed? Should they be relocated?
I think this time, because we have been suffering through such issues, you remember the other time when it happened in Solai, it was really terrible and we really lost a lot of people. And I'm happy because the president and the deputy president yesterday instructed that the inspection should be done to all the dams, to all the rivers, and even the bridges, because it is not only the dams that causes such things. But we need to revisit back and see the historic path of water, because water cannot change its course. It will never. So I think it will be up to the government now to see that after inspection, what next? If an inspection is done and somewhere is seen that it is not fit for people to stay in, it is my call that people should be relocated, because there is no need even to keep people like today what is happening here. I know in a very short while there will be no rain, and I wouldn't support that they are settled at the same place. It's my prayer that the government Relocate them.
Yeah.
Thank you.
Well, Jesse, here at Mai Mahiu, the operation to search the missing bodies is still going on. We have 51 deaths that have already been confirmed. We also have around 84 people who are still missing. And this morning, the Kenya Defence Forces, joined with the National Youth Service, have launched the exercise of retrieving those bodies that are believed to still be stuck behind us here. We have this river which caused this entire exercise. And actually, we shall be going back to the camp where the families are still camping and bring to our viewers as to what exactly is the condition of that camp and maybe what the government is doing to ensure that these families are comfortable. Back to you, Jesse.
Thank you, Gashohi, for that update from